La World Bank kuhusiana na suala la ukosefu wa ajira nchini, na ambapo iwapo mwelekezi wangu tu ataweza kutuonesha utafiti huu ambapo asilimia 12.7 ya vijana hawana ajira nchini, lakini tukiangazia umri, kati ya umri wa miaka 15 hadi 34 hawana ajira, ambao ni sawa na asilimia 67 humu nchini Kenya. Na ikumbuke kwamba kila mwaka vijana milioni 1 wanajitosa katika soko la ajira, na vijana hawa wengi wao hawana ujuzi wowote, wengine wamewacha shule kutokana na changamoto mbalimbali, mojawapo ikiwemo ni swala la ukosefu wa ajira. Kumbuka hii ni utafiti wa FKE, Federation of Kenya Employers, ambao wametoa utafiti huu mwaka 2025. Swala la ukosefu wa ajira imekuwa ni changamoto humu nchini Kenya, na sio wote ambao wanapata nafasi ya kuweza kujiingiza katika taasisi tofauti tofauti kama vile TVET na kuweza kupata yale mafunzo au ujuzi wa kufanya masuala mbalimbali. Na hii ni changamoto ambayo inaathiri asilimia kubwa ya vijana ambao wanatoka katika familia ambazo hazijiwezi ama hawana uwezo wa kukimu kupata karo ili kuendeleza masomo katika vyuo tofauti tofauti. Na kando na utafiti huo wa ukosefu wa ajira nchini ambao utafiti huo ulikuwa umetolewa na FKE, kuna utafiti mwingine wa World Bank ambapo unasema kwamba asilimia 75 ya idadi ya Wakenya nchini chini ya miaka 35 hawana nafasi za ajira, na ni asilimia 10 tu walio katika ajira rasmi ambayo katika lugha ya King'ea tunasema ni formal employment, kumaanisha kwamba iwapo ni asilimia 10 walio katika formal employment, basi hii ni kumaanisha kwamba idadi kubwa ya vijana wapo katika informal employment ambao wengi wanajitosa katika shughuli za jua kali. Naam, karibu. Kando na utafiti hiyo, ni utafiti tu ambao umebuni msingi wa mjadala ambao utakuwa nao hapa studioni, na kwa sasa nitakuwa nazamia.